Kwa mwezi huu wa nne shughuli ziko nyingi sana, shughuli zimefanyika nyingi sana, ila shughuli moja tu ambayo inasubiriwa hapo Jumapili tarehe 17 ya mwezi wa nne ni kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya robo fainali, ni Simba dhidi ya Orlando kutoka South Africa. Ni kitu gani ambacho Simba wanahitaji, ni kitu gani ambacho Simba wanatakiwa kufanya? Niko hapa na mchambuzi Farhan Kiam. Bwana, inakuwaje ndugu?
Fresh, ngwaje.
Kama kawa.
Safi.
Bwana, kiufundi sasa tunaweza tukauangalia huu mchezo wa Simba dhidi ya Orlando Pirates. Kwa jicho lako la karibu kabisa, kwa jicho lako la mbali kabisa, tunauonaje huu mchezo?
Moja kati ya mchezo mzuri wa kwenye kombe la shirikisho, kwa maana ya kwamba Pirates dhidi ya Simba ni mechi ambayo mara zote wanasema ni Sub-Saharan tactics, kwa maana ya kwamba huku kusini mwa jangwa la Sahara kuna zile timu ambazo ni giants. Kwa hiyo magiant wanavyokutana, that means kwamba kuna mechi nzuri sana ya mpira wa miguu. Simba dhidi ya Kaizer ilikuwa mechi nzuri. And now Simba dhidi ya Buccaneers, moja kati ya mechi nzuri pia. Kwa hiyo maharamia wanatafuta glory ya mwaka 95 ya kutoa ubingwa wa Afrika. Wekundu wanahitaji nafasi ya mwaka 93 94 ya kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo walicheza dhidi ya Stella Abidjan. Kwa hiyo timu zote mbili zinatafuta glory ya miaka yao ya 90. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi nzuri sana kuishuhudia mpira wa miguu.
Kocha Pablo Franco Martin anaenda kuwakosa Joash pamoja na Sadio Kanouté katika huu mchezo wa kwanza. Kwa maana ya Joash anakuwa na kadi tatu za njano na Sadio Kanouté pia vile vile atakosekana katika huu mchezo. Unaingia kwenye kichwa cha Pablo moja kwa moja. Game unaionaje bila watu hao wawili?
Lazima kikosi kiwe kipana. Lazima kikosi kiwe kipana. Kwa hiyo na kikosi cha Simba ni kina huo upana. Kwa hiyo nafasi ya Joash Onyango ulikuwa unamwona namna ambavyo Pablo alicheza dhidi ya Polisi. Mchezo wa Polisi dhidi ya Simba ndio taswira halisi ya Simba dhidi ya Orlando Pirates. Sababu kocha aliacha wachezaji wengi nje. Kuacha wachezaji wengi nje, that means kwamba kuna wachezaji ambao aliwatumia lineup ya Simba dhidi ya Pirates, so lineup ambayo ataitumia, I mean lineup ya Simba dhidi ya Polisi ndio lineup ambayo ataitumia dhidi ya Orlando Pirates. Kama kutakuwa na mabadiliko basi atakuwa ni machache sana. Nafasi ya Joash Onyango nafikiri atacheza tu Pascal Wawa na Kennedy Wilson Juma, ama Pascal Wawa, yeah, Kennedy Wilson Juma. Nafikiria Erasto Nyoni, lakini ni nafasi ndogo sana. Namuona Kennedy Juma na Sergi Pascal Wawa katika eneo la central defender, the central defenders. Katika eneo la kiungo ambapo yuko Saido Kanouté, kuna Jonas Gerard Mkude, kuna Tadeo Lwanga, wachezaji ambao kuna Erasto Nyoni pia, wote hao wana uwezo wa kucheza kwenye midfield. Rally amerejea, wote wana uwezo wa kucheza na wakakupa mechi nzuri.
Orlando, jinsi ambavyo unawatazama na Simba jinsi ambavyo unawatazama, Orlando ni wakali wapi na Simba wanatakiwa kukaba maeneo gani ili kuweza kuwakamata vizuri Orlando wakamaliza mechi hapa hapa kabla hajafika kule Soweto?
Simba nafikiri sehemu nzuri ya mpira wa miguu ni kushinda nyumbani kwa michuano yetu huko Afrika. Kushinda nyumbani inakuhakikishia nafasi ya kwenda kufanya vizuri ugenini. Unahitaji mabao mengi ya kufunga na mabao machache sana ya kufungwa. Lakini bahati mbaya ni kwamba Pirates wana mabao 15 kwenye hatua ya makundi, wakiweka rekodi kwa msimu huu kufunga mabao mengi. That means ni timu ambayo ina striking force nzuri, ina uwezo wa kushambulia muda wote. Sasa unapocheza na timu ambayo inashambulia muda wote, wewe unabidi pia uwe na uwezo wa kucheza mpira wa hesabu, mathematical, ucheze kwa uwiano mzuri wa kujilinda na kushambulia. Changamoto ya Simba ni transition kuanzia kwenye offense kuja kwenye defending. Wakiwa wanaenda kushambulia mistari mingi inakuwa wazi. Wakiwa wanarudi kushambuliwa kunakuwa na loopholes nyingi ambazo mpinzani ana uwezo wa kutumia. Kwa hiyo nafikiri kocha anabidi aanze kwenye uwiano mzuri sana, foundation ya defense, foundation ya midfield, lakini pia foundation kwenye eneo la kushambulia. That means ni numerical superiority. Kwa Simba cha kwanza watengeneze game plan. Game plan ya kuhakikisha kwamba waruhusu bao, then waje na game plan ya kutafuta bao. Wasianze game plan ya kutafuta bao then wasije kuruhusu bao. Kwa hiyo to me naona kocha anabidi kwanza defensive team inabidi iwe nzuri sana. Almost dakika 15 za mwanzo wahakikishe kwamba Pirates wapate matokeo. Na sioni kama Pirates zitakuja kwa kushambulia sana ugenini. Wao watakuja kurelax, watakuja kubuy time na a lot of vertical Sababu Wazulu wana hiyo style, wana uwezo sana wa kubuy time, kupoteza muda tactically bila kupata kadi ya njano yoyote. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Simba inabidi wao wajitahidi katika kukisoma. Kwa hiyo unapokuja na timu ambayo inakuja kupozesha mchezo, unahitaji game ya wewe ya kuchangamka, kuhakikisha kwamba una press wanacheza. Ukiwa press wakicheza wataacha mashimo, unaweza ukapata matokeo. Kwa hiyo ni game ya kuhakikisha ya kuzigawa dakika 90 za mchezo, kuzigawa kwenye quarters 15 15 za hesabu nyingi za utulivu mkubwa, then uweze kupata matokeo kwa sababu Pirates ni giant na wewe pia Simba ni giant, kwa hiyo hesabu inabidi ziwe nyingi.
Umemtaja Pirates ni Giant, anakuja kuwa mpinzani wa Simba kwenye dimba la Mkapa. Kitu kingine ambacho kinakuja kuwa mpinzani kwa Simba ni VAR, kwa sababu ndio kitu mara ya kwanza inakuja kutumika na Simba anaitumia kwa mara ya kwanza. Hauoni mpinzani mwingine huyu akija kusumbua mbele ya Simba Sports?
Kuja kwa VAR maana yake ni kwamba unakuja kusolve. Unajua ile ni video assistant tu, inamsaidia mwamuzi katika kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Na VAR yenyewe sana sana ni kwenye clear and obvious errors. Errors ambazo za uhakika na zile ambazo zinaleta changamoto mwamuzi aweze kuona. Kwa hiyo unaitazama Simba namna ambavyo inacheza tangu walipoanza msimu huu mpaka walipofika. Kulikuwa na mabao ambao walikuwa wanapata ya kuibia, kulikuwa na foul ambazo walikuwa wanafanya marefa hawazioni, kulikuwa na cross ambazo, I mean, kulikuwa na offense nyingi ambazo wanafanya ambazo marefa wa kupata nafasi ya kutazama. Hayo ni maswali ambayo unaweza ukajiuliza. To me, Simba hawajafunga mabao ya utata yoyote. Mabao mengi wamefunga ni clear, ya uhakika. Kwa hiyo that means VAR yenyewe tu inakuja kuimplement, kuonesha kwamba okay, justice inapatikana ndani ya dakika 90 za mchezo. Although kitu kimoja tu ambacho nafikiri inaweza kuja kuwa changamoto. Changamoto kwa maana ya kwamba VAR wakati mwingine changamoto yake ni kwamba inabuy sana time. Wakati mwingine tukio linaweza ikakata dakika 4, dakika 5 kupata uhakika wa kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo hicho ndio kitu pekee ambacho mashabiki watabidi wawe nacho, wakizoee. Wachezaji pia wanabidi wakizoee, kwa sababu ile ni teknolojia ambayo inahitaji muda wa kuimplement tukio, kujua ni kitu sahihi au ambapo kitu ambacho sahihi au hakiko sahihi, kwa sababu ni clear and obvious errors. Kwa hiyo kuja kwa VAR ni kitu kizuri, Wasauzi wao wamezoea, kwa sababu ni wengi wao wamecheza kwenye hizi michuano mikubwa, lakini pia ni teknolojia ambayo wao si ngeni sana kwao, lakini kwetu ni kitu kipya ambacho nafikiri tu ni wasaa sasa wa kuswitch nacho na maisha lazima yaendelee.
Asante sana.
Asante.